Kutoka kwenye mitandao ya kijamii sasa hii inaendelea ni swala la video za utupu za Kajala pamoja na binti yake ambaye anafahamika kama Paula. Sasa watu hao wawili wameonekana kwenye video ambayo inaonekana haina maadili of course, na moja uhakikisho mkubwa sana kwamba video hii ambayo imeonekana ni video ambayo inamhusisha Kajala pamoja na Paula ni ile tattoo ambayo Kajala yuko nayo maeneo shingoni, tattoo ambayo alichora herufi H ya mwanamuziki Harmonize. Na ukija katika upande wa Paula ambaye ni binti yake, uhakikisho umeonekana zaidi kutokana na aina nywele ambayo Paula alikuwa ameisuka. Kwenye post tu ya mwisho ambayo Paula alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ilimuonyesha akiwa amesuka nywele hizo. Kwa hiyo ukiunganisha dots unaweza kupata upande huu tattoo imekuwa ikiwakilisha kwamba ni kweli ni Kajala, na ukija kuangalia kwa Paula zile nywele zimekuwa zikiwakilisha kweli ni Paula. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, mama na mwana imekuwaje mpaka kufikia kupiga picha hizi za utupu na wote wakiwa wanaonekana wakiwa hapo kitandani? Ni swala ambalo limezua gumzo sana. Aidha ni picha labda za kibiashara ama ni picha ambazo walikuwa wanafanya vitendo ambavyo kijamii kabisa havihusiki, ama huenda labda tu ni kutafuta kiki, bado hakijafahamika. Lakini of course kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja amekuwa akitoa povu lake kutokana na kuwa ni picha ambazo hazina maadili. Isitoshe vile Kajala pamoja na Paula ni watu ambao kwa mwaka 2021 wamekuwa wakihusishwa vikali sana na vitendo kama hivi ambavyo vimekuwa vinapingwa sana na jamii, na yote wengi kuelezea kwamba Kajala ndo amekuwa ni sababu, kwa sababu yeye ndio ambaye amemuingiza zaidi binti yake huyu Paula kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hili nalo limekuja kwa kubwa zaidi baada ya kile ambacho kilionekana na baadhi ya watu kuamini zaidi kwamba huenda hizi ni video ama picha ambazo walishawahi kuzipiga hapo awali. Inawezekana tu ni picha za kawaida ambazo wao walizipiga labda kwa mpango wa kibiashara, lakini hazikuwa kutoka kwa namna hiyo ambayo sisi tumeweza kuiona, na inasemekana tu kwamba inawezekana ikawa ni swala la kisasi kutokana na zile video za utupu ambazo mapema mwaka 2021 zilivuja zikiwa ni video za mwanamuziki Harmonize. Sasa na kama unakumbuka ile kesi ilikuwa ni kesi ambayo inamhusisha Kajala pamoja na binti yake Paula kuwa ndo walengwa wakubwa ambao waliweza kuvujisha video zile za utupu za mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo hata katika hili imekuwa ikionekana kama ni kisasi, bado hamna uthibitisho kamili ambao unakuwa ukithibitisha kwamba Harmonize amehusika katika kuvujisha hivyo ama kweli ni kisasi ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini point ya msingi sana, ukiachilia kwamba kuna mtu kavujisha video hizi kuonekana mama na mwana wakiwa wamepiga picha na video kama hizi, bado imekuwa ikileta gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni jambo gani ambalo lilikuwa linafanyika hapa ama kulikuwa na issue gani ambayo alikuwa anaifanya Kajala pamoja na binti yake. Isitoshe tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi Paula yuko kwenye mahusiano na mwanamuziki Rayvanny. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiuhakika zaidi tulikuwa tunaelewa kwamba yuko sehemu salama. Lakini katika hili vile limezua tafsiri ya hata watu kuelewa kwa nini ilifikia kipindi mpaka babake mzazi na Paula ambaye anafahamika kama P-Funk Majani kuweza kuzungumza wazi kabisa kwamba inaweza ikafikia kipindi akatoa lazi kwa mtoto wake kwa sababu ya tabia na mwenendo ambazo yuko nazo. Na vile vile P-Funk amekuwa akilalamika muda mrefu sana kwamba kuna kipindi anajutia zaidi kuwa kwamba alimpatia nafasi Kajala ya kuwa mama wa mtoto wake, kwamba anahisi Kajala amekuwa ni mchango mkubwa sana wa kumwharibu binti yake. Ili swala huenda lingekuwa kwa Kajala peke yake lisingekuwa kubwa sana, lakini issue imekuja kuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ameonekana Kajala pamoja na binti yake. Watu hawa ambao tayari wamekuwa wakihusishwa sana kwenye haya maswala. Huenda Kajala amekuwa akijitahidi sana labda kuwa mtu wa kumuingiza binti yake katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya maswala ya kibiashara zaidi, ama kutaka kumfanya binti yake kuwa kama yeye vile ambavyo alivyokuwa. Tukizungumzia mtu maarufu, mtu ambaye anakuwa akiigiza na vitu kama hivyo. Lakini ukija kwenye haya mambo waga kuna kuaga na vitu vingi sana hapa kati, na ndio maana tumekuwa tukiona wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie wamekuwa wakijihusisha na kiki nyingi sana, na mtu yuko radhi hata kutoa video zake za utupu, lengo tu ili aweze kufanya vizuri. Kwa inawezekana hata kwa Kajala pamoja na Paula hili ndilo ambalo linakuwa linaonekana kwamba watu wanasikitika, lakini kumbe wao tayari hili ndilo ambalo limekuwa lengo lao, kwa sababu kiukweli kabisa Kajala amekuwa ni mzazi ambaye wengi sana wanalalamika kwenye maadili ya mtoto wake ambaye anakuwa akimpatia. Kajala amekuwa ni mtu ambaye tayari ameshuhudia vitu vingi sana juu ya binti yake ambavyo vimekuwa vikitendeka. Ile swala zima la binti yake kuwa na mahusiano na Rayvanny, zile video ambazo zilivuja na vingi zile ambavyo Paula alishawahi kuvifanya hapo awali, lakini Kajala amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kuzifichia, ama mtu ambaye anakuwa akiendelea zaidi kumtetea binti yake mbele ya umma bila kuonekana kumkanya zaidi mbele ya umma ama kuchukizwa kile ambacho binti yake amekuwa anakifanya.
Kwa bila shaka hata katika hili vile ambalo limekuwa likitokea ni kwamba Kajala ndo amehusika zaidi katika kuweza kumuingiza binti yake mpaka kuonekana kwenye haya mambo. Inawezekana labda ni kiki yao ambao anataka kuendelea kusikika zaidi, kwa sababu of course hapa kati tangia Harmonize alivyoachana na Kajala, Kajala alivyoamua kuendelea na maisha yake, ni kama wamekuwa watu ambao wako low key kidogo, mambo yamekuwa hayazungumziwi. Labda wameamua kuwa na yale maisha ambayo walitamani kuweza kuwa nayo, kila siku kuzungumziwa, kwa ni watu ambao wanakuwa wakitrend zaidi kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa isitoshe Paula ni binti mdogo sana ambaye anategemea kuendelea na shule very soon. Sasa swala zima kama hili linakuwa likiendelea tena katika kumchangia zaidi kumuonyesha kwamba Paula hafai tena kuwa mwanafunzi ama hafai hata kuweza kujumuisha na wanafunzi wengine kwa hapa Tanzania kutokana na maadili mabovu ambayo Paula amekuwa nayo. Kwa hiyo hii video kwa tafsiri nyingine imeharibu sana maisha ya Paula, imeharibu sana mipango yake Paula ambayo yuko nayo. Lakini vile kwa upande wa Kajala tayari itakuwa imemuaffect zaidi kwa sababu amekuwa kama mzazi ambaye anaonekana kudumisha ujinga ambao mtoto wake anafanya, mzazi ambaye anakuwa akisupport na kumuingiza binti yake kwenye kufanya vitu visivyokuwa na maadili. Sasa hapo awali tuliona vitendo kama hivi ambavyo vimekuwa vikioneshwa vya kuonesha kabisa kwamba wazi kuna watu wanafanya vitendo kama hivi walisha kuchukuliwa hatua. Hapa nazungumzia kina Amber Rutty pamoja na mmewe. Sasa kwa tukio kama hili ambalo limeonekana kwa Kajala pamoja na binti yake huyu ambaye anafahamika kama Paula, ishu ambayo inaweza kukuta kama serikali italichukulia hatua kali zaidi na kuthibitisha kwamba ni kweli Paula pamoja na Kajala ndio wameweza kuonekana kwenye video hii, basi watu hao wawili wanaweza kukuta na mashtaka ya kupelekwa jela moja kwa moja, lakini vile inaweza kaja kuwatoza pesa nyingi sana ikiwa kama fine. Kwa tutakuwa tukitegemea kwamba huenda hii itakuwa ni moja fundisho kubwa sana kwa masuperstar, fundisho kubwa sana kwa Kajala pamoja na Paula ambaye ni binti yake, fundisho kwa wale wote ambao wanakuwa wakijaribu kuingiza maisha ya kisanii katika mitandao ya kijamii, wanakuwa wakijaribu zaidi kujidhibiti wao wenyewe kuto kufanya vizuri zaidi kwa kutumia vitu ambavyo sio vya msingi, kwa sababu ukizingatia Kajala ni mwigizaji, angeweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vya msingi ambavyo vingeweza kumpromote kuliko hichi ambacho ameonekana saa hii amekuwa anakifanya. Lakini ukija kwa upande wa Kajala, hii ni moja vile madhara makubwa sana, kwa sababu yeye ni mwigizaji, ni brand, ni mtu ambaye anafahamika zaidi kuliko vile ambavyo binti yake Paula anafahamika. Kwa hiyo kwa upande wa Kajala ikithibitishwa vile vile, BASATA inaweza ikamchukulia hatua na huenda labda Kajala akaweza kuzuiliwa kufanya kazi yote kuhusiana na sanaa ambayo anaifanya kwa takriban kwa muda fulani, ikiwa tayari tumeshaona swala zima kama isha kumtokea Madam Wema Sepetu baada zile video zake za utupu ambazo ziliweza kuvuja. Kwa vile vile kwa upande wa Kajala inaweza karudia. Lakini sasa Kajala amekuwa na historia ya kwenda jela. Hili tena ni kubwa zingine ambalo limekuwa likitokea. Kwa hiyo ni maisha ambayo kama wengi sana wanakuwa kihukumu Kajala, wewe unakuwa ni sababu ya kutaka binti yako kuishi maisha yale yale ambayo amekuwa akiishi. Wewe ndio sababu ambayo vile vile unakuwa ukifanya hata maisha yako yale ambayo uliyapitia kuendelea kujirudia zaidi, kwa kuwa na maisha ya kwamba unatoka jela lakini unarudia makosa yale yale ambayo yanakuwa yakikurudisha zaidi kwenye maswala kama haya. Kiukweli kabisa hii video ni moja ya video mbaya, ni video chafu ambayo mtu yote ambaye ameweza kuitazama, especially ukizingatia kwamba kuonekana Kajala pamoja na Paula kwa pamoja akiwa anafanya vitu kama hivi, ikiwa ni mtu na mamake, ni moja kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi sana, na ndio maana hata baadhi ya watu kuamini kwamba huenda ikawa labda ni kiki tu ambazo wamekuwa wakizifanya kama wasanii, lengo tu ni kuweza kuzungumziwa, lakini hamna jambo lolote baya ambalo limekuwa likiendelea. Lakini bado ukija kuangalia kiakili ya kawaida, kuna kiki nyingi sana ambazo wangeweza kuzifanya, ukiachilia mbali na hii kiki ambayo tayari imeleta madhara makubwa sana kwa Paula, imeleta madhara makubwa vile vile kwa upande wa Kajala, lakini hii vile vile ni aibu kubwa sana kwa familia zao. Sasa hapa tunakuwa tukizungumzia kwa upande wa baba ambaye anafahamika kama P-Funk Majani. Sasa kutokana na hili ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii, hizi video ambazo zimekuwa zikisambaa moja kwa moja zima baba liweze kumgusa. P-Funk atalizungumzia swala gani zaidi baada ya hili? Kwa sababu kwa upande wake alizungumza kama amenyosha mikono kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwa kipindi kile, video ambazo zilivuja za mwanamuziki Harmonize ambazo zilimhusisha Kajala pamoja na Paula. Sasa hili limekuwa ni kubwa tena, baba atazungumza kitu gani? Je, baba ataamua moja kwa moja kuachana kukaa kabisa karibu na binti yake, ama baba ataweza kutafuta namna ya kuweza kulisuluhisha hili swala? Japo kwa upande mwingine kuna watu ambao wanazungumza kwamba huenda malezi ambayo Kajala amekuwa akiyatoa kwa binti yake yamekuwa ni madhara makubwa sana, jambo ambalo baba sasa imefikia muda ilibidi achukue maamuzi ya kuweza kumlea binti yake yeye na sio mtoto wake aweze kuwa chini tena yeye mamake ambaye anafahamika kama Kajala.
Ila licha yote ukiangalia Paula tayari ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye ana miaka 19, kwa ni mtu ambaye anaweza kafanya maamuzi ya wapi ambako anaweza kukaa, wapi ambako hatoweza kukaa. Lakini kwa hili ambalo linaonekana tayari ni kwamba mchango mkubwa zaidi wa maadili mabaya ya Paula ni kutokana na mzazi wake ambaye ni Kajala, jambo ambalo halijafahamika. Je, mpenzi wake ambaye Rayvanny baada ya kuona hizi video itakuwaje? Je, watu wa karibu ambao walikuwa wakimheshimu zaidi Kajala ama watu ambao walikuwa wakimkingia kifua sana Kajala kwa mara nyingi sana kwa kumtetea kwamba ilikuwa tu ni malezi na mama alikuwa kama yuko peke yake katika kulea, ndio maana mtoto alikuwa anamshinda. Lakini hili sasa la kuonekana moja kwa moja mama anakuwa akijihusisha kwenye video za utupu na binti yake, hili litakuwa limekaje? Dondosha comment yako hapa, bila kusahau kusubscribe na gonga kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.